Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na PCK hapa na hii ni part 2.
Yep.
Tumetoka kuwaletea kwamba story ya part 1 kwamba huyu jamaa bwana ameamua kuweka wazi mahusiano ambayo alishawahi kuwa nayo na Bongo Movie kadhaa.
Okay.
Sisi tulikuwa tunadhani labda ni Wema Sepetu tu, lakini ameweza kuwataja hapa wengine na ameelezea story jinsi ambavyo ilikuwa walivyokutana.
Waliokutana mpaka kuachana.
Sasa hapa hivi anasema kwamba baada ya kuachana na Rose Ndauka akaambatana na Irene Uwoya. Anasema Irene Uwoya alinipaga mapenzi ya kila aina na kunifanya nisiwe naona mwanamke mwingine yeyote yule au kusikia. So nilimpenda kufa, lakini naye mwisho wa siku alinileteaga project akaniambia niweke pesa kwenye hiyo biashara, lakini mwisho wa siku pesa zote akaja kumuhonga Pacho Mwamba. Matokeo yake jamaa naye akaenda kuzifinya kwao Kongo, akamwacha kwenye mataa. Baadaye nikajua kila kitu, niliumia sana na nikajuta kumfahamu Irene Uwoya. Mchaga huyo
Kwa manake alimpiga pesa. Alafu na yeye pesa kumbe anapeleka kwa mwanaume mwingine.
alimuingiza mjini.
Kwa maana anatengeneza upendo kwamba kuna mtu anayeleta pesa na mwingine huyu hapa anampa akatumie pesa.
Anasema baada ya hapo sasa nikaja kuanzisha mahusiano na Esma Platnumz.
Dada wa Simba.
Dada wa Simba. Anasema kiukweli Esma nilikuwaga naye, lakini kiukweli sikuwa na ule upendo kama nilivyokuwa na wapenda wengine. Kozi yeye alikuwaga ananisumbua kwenye simu akinitaka kimapenzi.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anamtaka.
Manake Esma ndo alikuwa.
Esma alikuwa anamtaka mwamba.
Lakini PCK ya maneno ya kweli
Ndugu yangu, sasa tutafanyaje? Inabidi kama kaandika yeye manake ana uhakika.
na tunaamini alikuwa na Wema.
Alikuwa na Wema, yani yenyewe ilikuwa inajulikana. Sasa nasema kama ameweza kuwa na Wema.
Na Bongo Movie hapa waga wanaoneana wivu. Maanake kama kwamba Wema yuko na PCK ana hela.
Wanapeana na mastori hao. Ana hela. Yeye jamaa anapisikia anagawa hela. Yaani yule unajua sometimes wanaume sisi ukiwa mtoaji wa pesa wanaweza kukuta ni mjinga mjinga tu, yani mtu yani anatoa pesa ovyo ovyo.
Wana tamaa.
Yani yule mimi nataka sisi nimdangie baadaye nipite hivi. Kwa hiyo unajikuta unaambiana sio sema kwa maana yake milioni 10, milioni 5 pale kwake.
Za kawaida chap.
Mapema sana. Unakuwa unajikuta anakuwa anatamani na mimi ngoja nije niendeko nikajiangalie, nijiangalizie mwenyewe sio kuambiwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Kwa maana naweza nikaamini huenda ni kweli. Kwa maana yake yeye aje kudate na mtu ambaye kidogo ni wa chini, wa kawaida, ni master tu. Aise.
Anasema kwamba anasema Esma alikuwaga ananitaka kimapenzi na mimi nikawa naye tu ili asijihisi mpweke. Kumbe naye alikuwaga na anafikiria njia ya kunitoa pesa zangu ndani. Maana yake ndo alikuwa mtu wa pesa.
Alikuwa kwa maana yake alikuwa anafikiria kama ni pesa. Lengo langu hapa nikishatimiza nikipata pesa zangu ninazozitaka napita hivi.
Nachapa mwendo. But akanikuta nimeshakuwa mjanja, siliwi tena kifara. Mwisho wa siku naye alikujaga kunipiga milioni 30. Niliumiaga sana, halafu akanikatia mawasiliano. But nilionaga ni njaa tu na wala sikwenda polisi. Nikampatia tu laana ambayo mpaka leo hii anaishigi nayo. Anasema kwamba hana mwanaume ambaye ni wa maana, hana nyuma wala mbele, zaidi ya followers wa Instagram tu.
Sasa kama alikuwa ameshakuwa mjanja tena akapiga milioni 30, sije ndio alikuwa bado
Maana ushamba. Alafu yule sema anasema alimpigaga pia hela.
milioni 70, sije milioni ngapi ile sije. Kwa maana yake nani sasa alimpiga mwenzie?
Kwa alimlipiza.
Huenda
Labda huyu jamaa baada ya kuona ametapeliwa sana akarudi kwa Wema.
akabidi nasema ngoja sasa nione sasa hivi atakayejichanganya.
Kwa sababu hapa inavyoonekana Wema ni wa mwisho.
Wema ndo wa mwisho, maana yake ndo maana nasema kina Johari inaonekana wa kitambo sana. Kina Johari, kina kwa sababu kwa mfano kama Hamisa, amesema Hamisa kipindi hicho yuko na Majizo.
Kina Esma, kina Hamisa. Kwa yeye alianza na Johari, akaja Rose Ndauka, alafu akaja Hamisa, akaja Irene Uwoya, alafu akaja Esma.
Na Johari, Rose Ndauka, Hamisa, Eleanor, alafu Esma, alafu akamalizia kwa
Huyu hapa anasema kwamba baada ya hapo nikaja kuanzisha mahusiano na Wema Sepetu. Ndio mtu wa mwisho sasa.
ndo mtu wa mwisho.
Anasema binti huyu nilimpenda sana tena zaidi. Manake inawezekana Wema ndo alipigwa hiyo milioni 70 kwa sababu huyu jamaa huku nyuma alishagapigwa sana hela.
Kwa hiyo akasema ngoja acha mimi nitulie hapa kwanza.
Nitulie hapa na mimi niangalie mchongo jinsi gani ya kulipiza.
Kwa hiyo inabidi nilipize. Labda washampiga Esma labda milioni 30, hiyo hapo milioni ngapi? Kwa hiyo kutashapigwa hela nyingi sana, sema na mimi nitapataga tu mnyonge wangu.
Anasema baada ya hapo nikaja kuingia katika mahusiano na Wema Sepetu. Huyu binti nilimpendaga sana tena zaidi.
Tena zaidi ya sana, na laiti angeitumia nafasi vizuri, basi nadhani angekuwa bilionea namba 1 Tanzania.
Kwa maana yake Priscilla anatuaminisha kwamba yeye ni bilionea.
Anasema Wema Sepetu angetumia nafasi vizuri
angekuwa bilionea namba 1.
Anasema kozi nilikuwa nikipambana nikipata pesa yote ile nampa yeye, namkabidhi.
Tunza.
Anasema kwamba staili ikaenda, lakini akawa hataki kubadilika. Au nimeruka. Anasema kwamba nilikuwa nikipambana nikipata pesa yoyote ile namkabidhi. Anasema kwamba staili hiyo tulienda nayo, lakini akawa hataki kubadilika. Kila siku anakusanya makundi za watu wapuuzi, anakuja nao nyumbani kwangu kufanya pati. Nikirudi home unakuta nyumba nzima ni moshi wa bangi pamoja na kokaini, wanavuta tu. So ile hali ikanishinda, nikamwachia nyumba, nikaenda kupanga apartment Masaki. Basi akawa anakuja Masaki, lakini baadaye nikaona ni ujinga, nikamfukuza, akarudi kwao Sinza, na mimi nikarudi tena kwenye nyumba yangu Salasala pale. But baadaye maisha alivyompiga akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe, akarudi. Akarudi, na siku aliporudi ndipo akazidiwa na mahaba. Nikaja kuona mtu kaposti zile picha za mitandaoni na kuandika my future husband. Kwa hiyo walikuwa wameachana, waliporudi wakazidisha mahaba.
Historia. Okay. Mahaba ya Wema akachanganyikiwa, mahaba ya mshikaji.
Anasema niliumia sana na nikamkaripia, nikamuuliza kwa nini unafanya hivi? Akaniletea stori nyingi sana na nikaamua kumwacha. Na baadaye kumbuka, aliwahi kwenda polisi na kufungua kesi eti nimemkimbia, nimemwacha na ujauzito. Niliwauliza tu wale polisi, huyu mnaona ana uwezo wa kupata mtoto? Ila nashukuru kamanda akatuamuru twende hospitali. Shahidi alikuwa ni marehemu Godzilla. Tulipofika hospitali, dokta akasema hawezi kuzaa kwa kuwa ameshagatoaga mimba nyingi sana, hivyo kizazi chake kilishaondoka. Polisi wale wakapigwa na butwaa pale pale, wakamwambia kuwa lazima wamfikishe mahakamani, lakini mimi niliwasihi wale polisi na nikawaambia wamsamehe, na mimi nimeshamsamehe. Basi wakawa wameondoka. Tokea siku hiyo, walai nikaapa siwezi tena kuingia kwenye mahusiano na mwigizaji yoyote yule wa Bongo Movie, maana wote wakiwa na njaa wanaweza kutembea hata na fisi ili wale zile mifupa. Anasema kwamba nimeongea haya yote sio kwa ubaya, but ifikie pahala wananchi muelewe kuwa hawa watu wenu waigizaji sio watu, ni hawafai msikitini wala kanisani. Anasema ni wezi, wanatumia majina yao kwa kuangamiza watu, but huwa mnawasikiliza na kuwaona wa maana, lakini hawana lolote. So kiufupi, mimi ni mtu mwenye roho ya huruma na nina roho ya upendo kwa kila mtu, na wala sinaga ubaya na mtu, but wote nimeshawasamehe cause naelewa njaa inaweza kumfanya mtu atende dhambi.
Hatari sana.
Kwamba mastaa wakiwa na njaa wanaweza kutembea
Wanaweza kutembea hata na fisi, ili wale hata mifupa tu ambayo imebakizwa na fisi.
Bwana.